Wakiniita mchungaji naona sawa, si ndio? Au usijisikie vibaya. Ukijisikia vibaya hutatubu. Yaani mkubali tu ili toba ikolee sawa sawa. Mnanipata sawa sawa? Ni hivi, taa tukubali kuitoa wapi? Uvunguni. Tuiweke wapi? Juu ya meza, iangaze. Kama mheshimiwa kanisa baba, wewe wasiwasi wako nini? Hajawahi kuja hapa, wewe uko hapa na kuhudumia kila siku, unaogopa kuambia wote huyu ni baba yangu? Si ndio? Taa tuiweke wapi? Juu ya kiango. Hakuona aibu kwenye simu tena, akasema weka kwenye loudspeaker kabisa, wote wasikie. Eh? Wewe kwa nini unaona aibu? Au mnafikiri nanyakuliwa kesho? Msahau mimi simsahau. Shika neno. Wale wengine wanasema tusije tukasema hivi kesho akaondoka. Siendi popote ni hapa. Hakuna wa kuniua mimi, hakuna hajazaliwa huyo. Muweke taa juu ya nini? Ya kiango, kwa sababu zifuatazo. Nawapa sababu sasa. Eh? Nawapa nini? Sababu. Ni hivi, tuanze na jambo la kwanza ya kitabu cha Mathayo 17. Mathayo 17 ule mstari kuanzia wa 10 mpaka wa 13. Mathayo 17 ule mstari wa 10 mpaka 13. Sababu ya kwanza nakupa, nitaunganisha na Isaya 41 2 4. Unganisha hii Mathayo 17 10 mpaka 13, unganisha na Isaya 41 2 4. Naanza na Mathayo. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa. Shika neno. Nirudie hapa, kuna majira mbili ambayo ilitabiriwa na nani? Na Bwana Yesu miaka zaidi ya 2000 iliyopita, kwa habari ya roho ya matengenezo, marejesho, patanisho na kujenga. Alisema Eliya atakuja kwanza atengeneze yote. Baada ya kuwa ameulizwa na wanafunzi wake walipoona waandishi wote wa vitabu wanasema itabidi Eliya aje kwanza, akamwambia ni kweli, ila alikwisha kuja hamkumtambua, akiwa na maana nani? Ya Yohana Mbatizaji. Lakini pia kuna majira nyingine ambayo inaonyesha kwamba atakuja. Kwa hiyo hapa kuna majira ngapi? Mbili. Kuna majira ambayo inaonyesha kwamba alikuwa ameshakuja, ila kuna majira inayoonyesha kwamba kuna mwingine ambaye ilikuwa lazima aje. Na kinachoonyesha hivyo ni hii Mathayo hii 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8, ambapo Petro alitamani ajenge vibanda vingapi? Vitatu, lakini Yesu hakukubali kwa kuwa alijua kuna kibanda kingine cha ngapi? Cha nne. Na kinachothibitisha kwamba huyu ni Eliya, kuna mambo ambayo lazima ayafanye ambayo wengine hawajawahi kuyafanya. Sasa najua wanathiolojia wengi wamekuwa wakifundisha kwamba kuna yule Marekani alikuja Akaanzisha dini moja inaitwa Jesus Only. Kwa wanatheolojia wengi wamefundisha kwamba yule ndio nani? Elia, ili kufunika huyu wa Tanzania asije kaonekana nani? Elia. Lakini mimi nathibitisha yule wa Marekani sio Elia, bali huyu wa Tanzania ndio Elia. Na mimi haya hata uwanja wa Taifa nitaongea mbele ya umma tena, nitaongea mbele ya maaskofu wote kwamba yule wa Marekani sio Elia, bali huyu ndiye Elia. Kwa ufahamu nilionao, hakuna anayeweza kunipinga. Jesus Only naifahamu na The Pool of Siloam Church naifahamu, kwa sababu ili uweze kuwa Elia ziko sifa zake, kwamba lazima ujenge madhabahu inayovunja misingi yote mibaya ndani ya uumbaji wote. Elia wa Tanzania alijenga madhabahu iliyovunja nini? Misingi mibaya. Lakini huyu wa Marekani hakujenga madhabahu ya namna hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni lazima uanzishe huduma ambayo haitegemei msaada mahali popote. Hiyo ndio sifa ya Elia, kwamba unaanzisha huduma ambayo haitegemei msaada mahali popote. Haya tunayasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 10, kwamba hata Mungu alipomwambia kwamba bado wengine wapo, alisema hapana, ni mimi peke yangu nimebaki. Yaani Mungu akasema wapo, akasema hapana, ni mimi peke yangu. Lakini jambo la tatu, ukitaka kujua kwamba yeyote ana roho ya Elia ni yule ambaye anaamini hata kama wako maadui 1000 wenye nguvu akiwa peke yake, wote anawalaza chini akiwa peke yake. Ili tuliliona kwa Elia, hatukuliona. Kwa hiyo tunataka tumshukuru Mungu kwamba taa hii imewaka wapi? Hapa Tanzania, sio sehemu nyingine yoyote. Mpaka hapo tumeelewana? Lakini ni kitu gani kinathibitisha? Kinachothibitisha tumekuambia ni Isaya 40 na ngapi? Na moja, ule mstari maana lazima tuwe na uthibitisho ambao kila mmoja ataukubali. Isaya 41 mstari wa 2 na mstari wa 4 inathibitisha hayo niliyosema ifuatavyo: ni nani aliyemwinua mmoja atokaye mashariki, ambaye katika haki amemwita miguuni pake, ampa mataifa mbele yake na kumtawaza juu ya wafalme, awatoa wawe kama mavumbi kwa upanga wake, kama makapi yaliyopeperushwa kwa upinde wake. Mstari wa 4, ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho ndiye. Kwa hiyo Elia wa Tanzania aliweza kutuambia Ufunuo 20 mstari wa 6 inaanza tarehe ngapi, na hakuna aliyepinga, ndivyo ilivyotokea, kuthibitisha kwamba alivunja misingi mibaya ndani ya uumbaji wote. Na nakwambia hivi, hakuna msingi mbaya kuliko majira ya dunia. Umesikia? Uandike hiyo sentence. Misingi mibaya iko mingi, haihesabiki, lakini mbaya kuliko yote ni majira ya nini? Ya dunia. Aliyeuvunja ni yeye. Je, yule wa Jesus Only alivunja huo msingi mbaya? Na uthibitisho kwamba alivunja huo msingi mbaya, tarehe aliyotangaza hiyo majira 2012, ukitoa tarehe ambayo Papa Gregori wa 16 alitoa tarehe ya kuinua majira ya Gregori 1582, unapata miaka mingapi? 430.
Sawasawa na miaka ambayo Waisraeli walikaa Misri utumwani. Nani mwingine? Kwa hiyo huyu kweli alivunja misingi yote mibaya. Ni uthibitisho, sio uthibitisho? Na Mungu anasema yeye ndiye aliyekuwa ndani yake. Anasema aliyekuwa ndani yake nani? Mungu. Sasa unaweza ukasema miezi aliyotamka Israeli ipo. Unaweza ukasema Ethiopia ipo, unaweza ukasema China ipo, unaweza ukasema hata Wasukuma wanayo, sawa. Lakini ukienda kwa ile ya Israeli iko 13. Ile ya Israeli iko mingapi? 13. Na mwezi wa 13 na siku 27. Na kuonyesha kwamba kweli ipo, upo mshahara wa mwezi wa 10 na ngapi? Na tatu. Kinyume na kitabu cha Esta 3 ngapi? 7 inayotuambia miezi katika mwaka lazima iwe ngapi? 12. Lakini pia huyu ndiye aliyetuonyesha kwamba mwezi una siku ngapi? 28. Kama Mwanzo 1 na 2 inavyosema. Nauliza tena, je, taa hii iwekwe juu ya kiango isiwekwe? Nauliza tena kama Yesu alivyouliza, mwaonaje, iwekwe isiwekwe taa hii? Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo linasababisha hata kama ulikuwa hutaki, ni lazima uweke taa hiyo juu ya kiango. Sawa? Huyo huyo akasema sasa mimi nahamia kochi moja na Mungu, tuongee mambo yetu. Ila kochi yenyewe hamkuijua ni ipi. Hakuna aliyejua hiyo kochi ni ipi. Hapa nikiuliza mtu mmoja hajui hiyo kochi ni ipi. Na mimi sitakujibu. Kamuulize Mungu mwenyewe. Shika neno. Mnanipata? Maana alitumia hekima ya hali ya juu, wazungu wanaita high tech wisdom. Shika neno. Akasema hivi, miaka 1000 atafanyaje? Atawakamilisha. Lakini hiyo ni siku ya ngapi? Ya saba. Yesu alishasema siku hizo kama zisingefupishwa hakuna ambaye angeokoka. Na kweli hizo siku zikafanya zikafupishwa. Nauliza, mwaonaje? Taa hiyo tuiweke juu ya kiango tusiiweke? Sasa wale wanaoua ambaye hayupo tufanyeje? Wanaoua hewa. Maana ukimwona miaka 1000 hayupo. Siku hizo zilishafanyaje? Zilishafupishwa ili wote waokoke. Nauliza, mwaonaje? Taa hiyo tuiweke juu ya kiwango tusiiweke? Hilo lilikuwa la kwanza ambalo limetokea tu Tanzania, halijawahi kutokea sehemu nyingine yoyote, ambalo linatulazimisha hiyo taa tuiweke juu ya nini? Ya kiango. Swala la pili, naunganisha tena mistari miwili katika kitabu, ni swala la unyakuo. Swala la unyakuo linasumbua sana kwenye kusanyiko linaloitwa Mwili wa Kristo. Kuna kusanyiko linaitwa Mwili wa Kristo, wanasumbuliwa na kitu kinaitwa nini? Unyakuo. Lakini nimegundua hata nyie Siloamu bado hilo linawasumbua. Ndio kitu nimegundua. Maanake mnapomua miaka 1000 mnafikiri niko mbali, huwa niko pale pale naona. Sasa ngoja niwasomee. Mambo mazuri eh? Mungu mzuri eh? Ana huruma eh? Maana angekuwa hana huruma sisi tungefanyaje? Tungeangamia na tungeaibika. Matendo 1:9.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.